Kwa ajili ya watoto wa Keys of Christ, watoto wazuri wa Keys of Christ Church. Karibuni sana. Watoto wamependeza kweli kweli. Karibuni sana watoto wetu. Karibuni, karibuni, karibuni watoto wetu. Karibuni sana watoto wetu.
Haleluya kanisa, sisi ni watoto wa Kristo na moja nitaja mstari wetu wa moyo natoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ya 30 inayohusu uumbaji. Amen. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza hadi ya pili. Mstari wa kwanza unasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, nayo nchi haikuwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Amen.
Haleluya, naenda kusoma mstari wangu wa moyo inasema Mwanzo 1:3-4 inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona iwe nuru kwa ni vyema. Mungu akatenga nuru na giza. Kusoma mstari wangu wa moyo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 6 na inasema Mungu akaleta nuru, mstari wa 6 akaleta usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, ikatenge maji na maji.
Kwa majina naitwa Wema Sefu Amani. Nasoma mstari wangu wa moyo Mwanzo 1 mstari wa 4 na unasema Mungu aliona nuru maana ni njema. Mungu akaiona nuru ni na giza.
Kwa majina naitwa Angel Leonard Salum Kajeni. Naenda kusoma mstari katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 7 na inasema Mungu akaifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Bwana asifiwe. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo unatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 8 hadi ya 9. Nao unasema, Mungu akaita ile anga mbingu, kila mnyama kila asubuhi siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili ukavu uonekane. Ikawa hivyo.
Kwa majina naitwa Leani Naenda kusema mstari wa moyo Mwanzo 1 mstari wa 10 nao unasema Mungu akapaita pawe pakavu nchi na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Haleluya. Sijawasikia. Haleluya tena. Kwa majina naitwa Jason, mstari wangu na moyo natoka katika kitabu cha Mwanzo.
Pia amina.
Haleluya. Kwa majina naitwa Jane Juma, naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 17. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Haleluya kanisa. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19 unasema, na utawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Haleluya kanisa. Kwa majina naitwa Emma Rashidi. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo Mwanzo 1 mstari wa 20 unasema, Mungu akasema maji na yajayo kwa wingi na kitu kiendaacho chenye uhai wa ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Amen. Haleluya. Kwa majina naitwa Erika Benedicto, naenda kusoma mstari wangu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo 1:21, nao nasema, Mungu akaumba nyangumi mkubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambavyo maji yalijaliwa nayo kwa wingi, na kila ndege arukaye kwa jinsia yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Haleluya kanisa. Naenda kusoma mstari wangu wa Mungu unatokea kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 22 hadi 23. Nao unasema, Mungu akavibariki akasema, mkaongezeke katika maji na ndege mkazidi katika nchi. Mstari wa 23, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Haleluya. Kwa majina naitwa Lola Kazi, naenda kusoma Mwanzo 1 sura ya 25, nao nasema, Mungu akafanya mnyama wa mwituni kwa jinsi zake na mnyama wa kufuga kwa jinsi zake na kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi zake. Mungu akaiona ya kuwa ikawa ni vyema.
Haleluya kanisa. Mstari wangu wa moyo natoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26, nao nasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amen.
Haleluya kanisa. Kwa majina naitwa Clara Baraka Msamba, naenda kusoma Mwanzo 1 tarehe 27, nao nasema, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Amen.
Haleluya. Kwa majina naitwa John, naenda kusoma mstari wangu wa Mwanzo sura ya kwanza mstari 28, nao nasema, Mungu akabarikia akawaambia, zaeni mkaijaze nchi mkaitishe na kuzidi. Mwanzo 1 sura 28 nayo inasema, Mungu akabarikia akawaambia, zaeni mkaijaze nchi mkatawale samaki wa baharini na ndege angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Haleluya. Kwa majina naitwa Boniface Pasco, naenda kusoma mstari wangu wa Mwanzo 1 mstari wa 29, nao nasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, ndivyo vitakuwa chakula chenu.
Na 1. Nao nasema, na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, na majani ya miche ndiyo chakula chenu. Mungu akaona kuwa kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele.
Haleluya. Watoto subirini. Wazazi mbona mjawapigia makofi watoto wamefanya vizuri namna hii jamani? Haleluya. Hapa tukimwambia mtu arudie mstari mmoja hapo atajing'ata, lakini nyewe wamesema walikuwa wanaserereka. Haleluya. Tunawapongeza sana walimu wa watoto kwa kazi nzuri wanaoifanya kuwalea hawa watoto. Wapigeni makofi walimu wanaotulelea hawa watoto. Kazi yao ni njema sana, kazi yao ni njema sana. Hii ilikuwa ni topic walikuwa wanajifunza uumbaji. Walikuwa wanajifunza uumbaji. Kwa hiyo ukiuliza chochote kuhusu uumbaji hapa wamesheheni kabisa. Ndio maana walikuwa wanasema kwa vizuri kabisa. Kwa hiyo wazazi, Jumamosi saa 10 waruhusuni watoto waje darasani. Leo Jumapili baada ya sadaka wanaenda tena darasani. Ni lazima tuwajenge watoto wetu wamjue Yesu kweli kweli ili wasidanganywe na ulimwengu huko nje. Haleluya. Mungu awabariki sana watoto.
Inaongeza makofi na